Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbroad Mutafungwa akizungumza kuhusu kukamatwa kwa mtu huyo anasema.
Katika ufuatiliaji leo tumeweza kumkamata mgombea huyo na tumemkamata katika mtaa wa Buhila A wilaya ya Ilemela, ambapo alikuwa amejificha kwa ndugu yake ambaye anaitwa Zaituni Selemani Misonge. Alijificha huko tangu tarehe hiyo 25 mpaka alipokamatwa na jeshi la polisi usiku wa kuamkia leo. Jeshi la polisi tumeendelea kumhoji mgombea huyo ambaye ameeleza kwamba ni kweli kwamba yeye hakutekwa, bali aliamua kuachana na mchakato wa kugombea nafasi ya uwenyekiti kwa sababu zake binafsi.
Kamanda Mutafungwa amesema jeshi hilo baada ya kupata taarifa ya kutekwa kwa mgombea huyo lilianza kufanya uchunguzi na kubaini kuwa si kweli kama taarifa zilivyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Kwa hiyo tuliamua kufuatilia. Pamoja na kwamba tulipokea taarifa hii kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini pia ilikuwa ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu, tulikuwa tumekwisha pokea taarifa ya aina hiyo ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi Buswelu wilayani Ilemela kwamba mgombea huyo wa chama cha CHADEMA ambaye jina nimelitaja hapo juu kwamba alitoweka, na watoa taarifa ambao ni familia yake walieleza mashaka yao kwamba pengine ndugu yao huyo alikuwa ametekwa.
Novemba 26, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa mwenyekiti wake wa kanda Victoria Bwana Ezekia Dibogo Wenje, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari alieleza kutoa taarifa ya Tektu. Novemba 26, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa mwenyekiti wake wa kanda Victoria Bwana Ezekia Dibogo Wenje, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari alieleza kupotea kwa aliyekuwa mgombea huyo na kutoa wito kwa jeshi la polisi kufanya uchunguzi na kubaini alipo mgombea.